Enjoy. Chagamba leo ukihesabu zile kona zinaweza zikafika hata 14, 12. Lakini ukija kuangalia zile kona ni hatari, tuoneshe kama kweli sisi hatari. Na wameenda kuonesha kama kweli wao ni nini? Ni hatari.
Hatari.
Pressure ishakuwa kubwa kwa Roman. Alafu kuna kocha kaingia hapa na mabegi 9 saa 8 usiku.
Jana usiku ilikuwa kadi nyekundu
Ile sio listahili, ile ni kadi nyekundu ya moja kwa moja.
ile nyekundu,
Chagamba, hujalinda afya ya mwenzako.
kwamba bado kocha achezi mpira mzuri.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga, mashabiki wa Yanga, vitu ambavyo vinavyowatafuna ni hivi. Ona Chagamba, kocha mwenye discipline kubwa.
Huwezi ukadhibiti, una quality.
Hatuwezi kuwadhibiti Yanga sehemu mbili, hatuwezi kuwadhibiti wasipite pe. Chagamba, tetesi kwanza ngopo zinasemekana, huo ndo mchezo wake wa mwisho wa Mbeya. Maana yake ashinde asishinde.
Lazima uwe wa mwisho.
Sasa tunafanyaje? Lazima sehemu moja tudhibiti, kwa sababu tukisema tudhibiti kote hatuwezi.
Hatuwezi, uwezo huo hakuna.
Lazima tuangalie ambacho unaweza kusema na kitarajia.
Unakitarajia.
Kwa sababu Yanga wanashinda, kocha aondoke, hawamwamini.
Sasa wamesuluhu.
Sasa wamesuluhu afu ligi.
Unasemaje? Inawezekana kabisa wakati Young African wanasema kauli ya mbiu kuelekea msimu huu ni piga kichwani, bado wanapumua. Mbeya City hawakuisikia kwa sababu walikuwa bize kabisa na kuvuna viazi mbatata au viazi mviringo kutoka kule Mbeya, kwa sababu matokeo ya Mbeya City dhidi ya Young African, Young African akiwepo ugenini, matokeo ni 0-0. Hakuna aliyepigwa kichwani na watu wote wanapumua. Young African akidondosha pointi 2 kwa mara ya kwanza msimu ukiwa unaanza mechi yake ya pili. Tunaanza na nani? Niko na Miraji mara moja tukiwa tunawezesha na wababe wa Miraji vipi?
Furaha unaitoa wapi wewe? Hauna moyoni unalia.
Bwana, tunawezesha na wababe wa bima Engine Insurance, wao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana pia MGen, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya ukandarasi ama ujenzi utaipata MGen, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa zako Afrika Mashariki peke yake utaipata MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Press, barabara Bagamoyo, phone namba 1 pale. Lakini kwa mawasiliano unaweza kupiga nambari za simu hizi hapa, bila kusahau njia nyepesi rahisi zaidi ya kupata bima ni kuskani QR code unayoiona hapa, moja kwa moja itakupeleka kwenye orodha ya bima zote nilizokutajia na hata zile ambazo nimezisahau utakata wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kilichotokea leo pale Sokoine Stadium pale Mbeya City Mbeya. Lakini nisahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic. Miraji, mbona ndolea macho lakini?
Nafurahi sana leo. Leo furaha imekuja jioni. Kujisemea nani Pascal Kapombe anaitwa eh?
Pascal Kabombe.
Jioni furaha yangu leo nimeipata jioni.
Asa usisahau ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, anakupa muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Kauga Kanzu Classic utapata makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale wa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Che Guevara, Umoja wa Mataifa.
Awe, awe, awe. Unanifurahisha unaponiita Umoja Mataifa.
X Factor. Kwema lakini kwema.
Awe. Wanangu wa Mbeya siwadai.
Mbeya City wadai.
Wanangu, yani jiji la Mbeya zima siwadai.
Au wadai. Miraji, dakika 90 zimetamatika.
Yaani jioni
Watu wameharibu sherehe za watu.
wamenipa mchele wa Mbeya umenyoka.
Miraji tuzungumze.
Ukiupika na nazi ule mtee, afu upate tasi wa nazi vile vile. Nazi juu ya nazi, afu changanya na dodo.
Miraji tuzungumze dakika 90 ambazo zimesababisha pointi 1-1 kwa kila timu. Mbeya City wakiwepo nyumbani, lakini Young African wakiwepo ugenini. Na sio kwa mara ya kwanza ni Mbeya City ile ambayo imemthibitishia Young African ya kwamba mimi nitaendelea pale pale ambapo mimi na tukutana huku kwetu huku hamna unapotamba. Mbeya City walikuwa bora wapi? Young African walikuwa bora wapi? Ama yupi ambaye alikuwa bora zaidi ya mwenzake kugawana pointi 1-1, huku tukitegemea kwenye makaratasi tulikuwa tukitegemea kabisa kwamba Young African angeondoka na pointi 3 Mbeya.
Yeah. Chagamba, Mbeya City hajawahi kutoa mchezo mwepesi anapokuwa nyumbani, anapocheza na Yanga, anapocheza na Azam, hata akicheza na Mnyama. Sijui unanielewa, tunaheshimu matokeo, lakini ukiangalia dakika 90 Mbeya City anatoa mchezo uliokuwa bora sana.
Ndio. Ndio.
Chagamba, cha kwanza mimi leo namsifu Malale 50.
Kocha wa Mbeya City.
Kocha Mbeya City aliwasoma vizuri sana Yanga. Alijua hatari ya Yanga ni kupitia kati, kwa sababu wanatanua uwanja. Wakishatanua uwanja Watu wengi wanaingia ndani. Wale wanaoingia ndani, umeona wana sifa mbili.
Ndio.
Wanaweza kupiga karibu, wanaweza kupiga mbali.
Wanapiga mbali.
Umeona? Na miguu yao ina sanaa sana. Kama unavyomwona Pacome, miguu yake ina sanaa. Sijui unanielewa?
Mohamed Dumbia.
Dumbia miguu yake ina sanaa.
Ecua.
Umeona? Ecua miguu yake ina sanaa. Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima sehemu moja tudhibiti, kwa sababu tukisema tudhibiti kote hatuwezi.
Hatuwezi. Uwezo huo hakuna.
Lazima tuangalie sehemu gani wana hatari zaidi. Sehemu waliokuwa na hatari zaidi kati, kwa sababu Yanga wakitanua uwanja tuwalazimishe wapige cross za mbali.
Walete humu humu tena.
Tusikubali kuwaruhusu waje kupiga cross za karibu, yani ambayo mtu kama anapiga akakuchukua kaingia ndani ya box. Maana yake ile anapasia, unajua.
Ni kweli.
Ile ni hatari. Tuhakikisha wanapiga mitungi ya mbali. Si tu enjoy. Chagamba leo ukihesabu zile kona zinaweza zikafika hata 14, 12. Lakini ukija kuangalia zile kona ambazo Yanga walizozipata kwa Mbeya City, Mbeya City walikuwa na enjoy kwa sababu ni kitu ambacho walikifanyia mazoezi.
Yaani walikuwa wanatoa tu.
Kama hakuna kupita kati, kama kupita wapite pembeni. Na hiyo pembeni nyewe wanavyopita wapite kwa mipira mirefu. Yaani maana yake
Asije akadashi mtu akarudi ndani.
asije mtu akadasha karudi ndani, hiyo ni hatari. Hawa wana sanaa kwenye miguu yao.
Ndio.
Sasa tujiandae kwa mipira mirefu. Ndio maana kwa mpira wote mrefu, kama hajaenda Beno, basi uone kabisa Mbeya City wanaenda kuini. Kama Mbeya City hajaenda kuini, mtu ambaye anaruka free wa Yanga hakuna kupewa nafasi, lazima aruke na mtu. Maana yake anapotezwa on target, anaenda kupiga off target. Hiko ndo kitu ambacho Mbeya City walichowini. Na kitu kingine nidhamu. City walikuwa wana nidhamu sana leo mbele ya Yanga.
Nidhamu.
Cha kwanza hakuna kucheza rafu za karibu, kwa sababu Yanga wanapigaji wengi wazuri. Angalia faulo aliyopiga Edmund.
Kusababisha faulo za karibu.
Umeona hivyo, pata picha Yanga ungepata faulo zile za karibu labda tatu, kwa sababu Edmund ikapigwa kwenye umbali mrefu.
Beno aligeuka anaangalia tu.
Ingekuwa umbali wa karibu ingekuwaje?
Maana yake ilikuwa inaenda yenyewe.
Maana yake ingekuwa inaenda yenyewe, umeona, na Beno angetulia vile vile kama alivyotulia ile ilo kula posti.
Iligonga mwamba ile.
Ushanielewa? Kwa hiyo nidhamu na Mbeya City waliwasoma sana Yanga na walijua nani umeona anaichukua Yanga kwenye zoni ya mwisho, maana yake kwenye ushambuliaji. Pacome tunamdhibiti vipi Pacome? Pacome tunahakikisha kila akianza safari tunamkaba kwa nidhamu. Tunamkaba
Na sio mtu mmoja.
tunamkaba kwa nidhamu, kwa sababu kama tutamkaba bila nidhamu tutajipandisha hasira sisi na tutahukumiwa mapema, na Pacome ataongeza hali ya kujiamini. Tumkabe kwa nidhamu, tunachukua mali yetu.
Mambo yasipokubali atazidi kupaniki.
Na kitu kingine walichowini Mbeya City, kukimbia kwenye umbali mrefu bila kuchoka.
Umbali mrefu vipi Miraji?
Yaani maana yake wamekimbia kwenye maeneo mengi alafu bila kuchoka. Unajua leo unaweza ukajiuliza Mbeya City striker alikuwa anacheza nani?
Hujui nani, kwa sababu kuna wakati kama walikuwa na twist anaingia huyu.
Waliwacha Yanga watoke nyuma salama. Umeona, kwa sababu tukianza kuwakabia juu sisi tutakuwa na idadi nyingi, tutakuwa na idadi ndogo ya kuzuia.
Ndio.
Umeona, tunahakikisha tunawakabia kuanzia mstari wa kati na tunawakabia kwa pressure. Kwa hiyo juu kwao acha watoke salama, Yanga wakaacha watoke salama.
Ila wakishafika katikati
Ila wakivuka mstari wa kati tunawakaba kwa nidhamu. Tunawalazimisha waende pembeni. Umeona, wakishaenda pembeni basi washaingia kwenye plani zetu, maanake lazima ipigwe mipira mirefu. Ikishapigwa mipira mirefu, sijui unanielewa? Yaani sawa sawa unaulizia bima afu huijui MJ.
kwamba utakuwa unapoteza muda.
Unapoteza muda.
Ndio, ndio.
Lazima uijue MJ.
Ndio. Lakini Miraji, nimefurahi.
Wewe umefurahi siku ya leo. Sasa mbona unafurahi kuna jikuna ya kichwa?
Lakini Miraji, mbona kuna nafasi nyingi ambazo Young African pia walizipata toka kipindi cha kwanza pia kipindi cha pili.
Mara nyingi tunazungumziaga nafasi kwa goli kwa wale wachezaji ambao hawana tabia ya kukosa. Wanapokosa ndio maana tunashangaa. Sijui unanielewa?
Huwezi kumlaumu.
Huwezi kumlaumu. Wewe sio tabia yako kukosa. Umekosa kwenye mechi kama ile, tunakulaumu vipi? Lakini ikiwa tabia yako Chagamba, lazima tukulaumu, maana yake wewe hutusaidii kokote.
Na muendelezo kukosa kumaanisha.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo katika zile nafasi Yanga walizozipata, angalia wale watu ambao waliokosa zile nafasi. Je, wana tabia hiyo ya kukosa kwenye mechi ambazo za umuhimu? Umeona, unakuta hawana tabia za kukosa kwenye mechi ambazo za umuhimu, hata zile ambazo zisokuwa na umuhimu wanaweka tu. Lakini inapotokea mistake kama ile, wamekosa zile nafasi, Chagamba, hiyo ilipangwa hiyo hivyo.
Lakini Miraji, bado kuna swala lingine ambalo linaendelea kwamba bado kocha hachezi mpira mzuri.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga, mashabiki wa Yanga, vitu ambavyo vinavyowatafuna ni hivi.
Viwili.
Kitu cha kwanza ni kauli ya kiongozi wao.
Nani?
Engineer alivyosema mwaka huu tumesajili usajili uliokuwa bora sana tofauti na misimu minne tuliofanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Mwaka huu tumeisajili kwa hesabu sana. Sijui unanielewa? Kitu cha pili kinachowatafuna Yanga, sijui unanielewa? Yale matokeo yao ya msimu ulioisha ndo wanataka kuleta msimu huu. Kwa hiyo vinavyowatafuna vitu hivi vitu viwili.
Viwili.
Cha kwanza kauli ya rais wao.
Wanaamini ya kwamba wana wachezaji bora kuliko wale.
Ye, kama una mchezaji bora kwa nini Mbeya City anapata suluhu?
Ndio hapo sasa unajiuliza Miraji,
Kama una wachezaji bora kwa nini sasa mtu apigwi 5-5?
mpira, yani kwa nini mpira wenyewe unavyoucheza?
Boli alitembei. Umeona, piga kichwani, mbona inakupa ina ukakasi.
Yani inapiga wengine wanadaka nyundo.
Umeona? Inakuwaje Mbeya City wapigi kichwani?
Hatukubaliani ya kwamba Miraji hata kocha mwenyewe.
Sijui unanielewa. Hiko ndo kitu ambacho Yanga kinachowatafuna. Ushasoma. Lakini Chagamba ukienda kwa kocha, kwa watu ambao wanaojua mpira, sijui unanielewa, kocha bado anahitaji muda. Sijui unanielewa, kocha bado anahitaji muda.
Ndio anahitaji muda.
Ila kutokana na hizi timu, umeona hatuna swala la muda. Rais kashaongea, tupo bora. Shida ipo wapi? Maanake anatuchelewesha, leta kocha ambaye atakuwa bora, goma lifanye nini?
Litembee.
Goma litembee. Lakini ukija kuangalia, umeona kwa Roman bado anaseti mipango yake. Ushanielewa? Bado anaseti mipango yake.
Ndio anaseti mipango yake. Ndio.
Umeona ukija kuangalia hata kwenye mbinu, umeona ana force kuingia ndani, watu wanakataa, ana force kupita pembeni, crosses zinapigwa. Mbeya City walikuwa bora, lazima uwape respect yao Mbeya City.
Kwamba na Mbeya City pia wanahitaji wapewe heshima.
Mbeya City walikuwa bora ya Malale 50 kafanya kazi kubwa sana, tuwashambulie kwa kustukiza. Mbeya City walikuja mara moja tu.
Na ilikuwa kidogo mara moja.
Umeona walikuja mara moja. Maana yake tunapokuja mara moja katika sehemu ya hatari tuoneshe kama kweli sisi hatari. Na wameenda kuonesha kama kweli wao ni nini? Ni hatari.
Hatari.
Ushanielewa? Lakini hizo sehemu zote ambazo zilobaki wamecheza kimbinu kuwazuia Yanga. Na Chagamba, unapocheza na timu yoyote ambayo ilokuzidi, pointi moja kwako ina faida.
Kubwa.
Yaani pointi moja unaopata wewe kwako ina faida kubwa sana. Kwa sababu kumbuka Mbeya City alimfunga Fountain Gate ugenini. Umeona?
Ndio.
Maana yake Mbeya City kuja kupiga mahesabu katika uwanja, anarudi nyumbani anaenda kucheza na Yanga. Na kipindi hiko Mbeya City na Yanga wanapokutana pale Mbeya, kinawaka kweli, kuna matokeo ya ukakasi, anaendeleza na ile split yake.
Kinawaka kweli.
Anaendeleza na ile split yake.
Na spirit yake.
Kwa hiyo unapozungumzia Yanga kuhusu benchi la Roman, unapozungumzia kwenye mifumo ya Yanga wapi walifeli, lazima umpe heshima yake Malale 50 kwa mchezo wa leo.
Lakini Miraji
Mchezo wa leo aliwasoma vizuri Yanga, alijua hatari ya Yanga ipo wapi, na hatuwezi kuwadhibiti Yanga sehemu mbili. Umeona Chagamba, kocha mwenye discipline kubwa.
huwezi ukadhibiti, una quality.
Hatuwezi kuwadhibiti Yanga sehemu mbili, hatuwezi kuwadhibiti wasipite pembeni, hatuwezi kuwadhibiti wasipite kati. Wapi wana hatari zaidi? Wana hatari zaidi kati.
Tuchague hapo hapo.
Basi tujiandae kwa mipira mirefu, tuache wapite pembeni.
Lakini Miraji
Ndio maana ukija kuangalia leo Yanga kapiga cross nyingi sana. Umeona ukija kuangalia kona nyingi sana, kwa sababu kona nao ni cross.
nyingi mno.
Ushasoma. Lakini zote Mbeya City alikuwa yupo salama. Maana ni kitu alikifanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi. Sijui unanielewa Chagamba?
Kwanza wakuforce ucheze wanavyotaka wao.
Ya, angalia zile pasi za ndani zote walikuwa na block. Zote walikuwa wanawini. Zote walikuwa wanawini na nidhamu, na vile vile kitu ambacho kilichonifurahisha, hawakupoteza dakika. Mimi nimeshangaa dakika 6 zimetokea wapi?
Kuna kipindi mpaka wakanakataa vitanda visiingie.
Mimi nimeshangaa dakika 6 zimetokea wapi? Hawakupoteza muda. Umeona kuna kipindi watu wa huduma ya kwanza wanaambiwa tulieni. Hii haijaisha.
Wao wenyewe ndio wanaambia hii haijaisha,
Yaani sisi tukikuhitajini tutakukuteni.
tutakuiteni.
Yaani wewe kama hujaitwa basi ujue hujahitajika, tulieni, hatujakuiteni.
Lakini Miraji, hem tuzungumze kitu.
Yeah.
Kwa unavyofahamu Young African, kwa matokeo wanayopata, kwa malalamiko pia wanayopeleka kwa kocha, huoni kama wamempa muda wa kutosha?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unavyofahamu, lakini huoni kama wamempa muda wa kutosha?
Chagamba, tetesi kwanza ngopo zinasemekana huo ndo mchezo wake wa mwisho wa Mbeya. Maana yake ashinde asishinde sasa, na kutokana washasuluhu.
Lazima uwe wa mwisho.
Pressure ishakuwa kubwa kwa Roman.
Hawafai tena.
Pressure ishakuwa kubwa kwa Roman. Alafu kuna kocha kaingia hapa na mabegi 9 saa 8 usiku.
Jana usiku mabegi 9 hajaja kutembea.
Sijui unanielewa? Sasa tuelewi unyamani au kwa jirani. Kwa sababu kwa jirani hali mbaya.
Lakini kocha mwenyewe
Umeona?
Unyamani hali mbaya.
Unyamani hali mbaya.
Ndio hapana hata kocha mwenyewe.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hatuelewi. Umeona? Ukija kuangalia ni kocha mkubwa. Alafu kula na Doto anazijua, umeona, anazijua tabia zao na alishai kufanya kazi tena kwa mafanikio tu.
Alishawahi kufanya kazi. Na alishawahi kufanya kazi.
Ushanielewa? Kwa hiyo hatujui. Umeona begi 9 huwezi ukasema unakuja kusalimia kwa begi 9, wewe umehamia.
Au kuja kumfuatilia Fei. Lakini Miraji mimi naamini kabisa kwamba ile ni sabu amefanya.
Wewe umehamia.
Mimi naamini ni sabu.
Kwa Roman?
Kwa sababu yani siamini kama wana uwezo wa kuendelea kumvumilia.
Hawezi kumvumilia. Na kama watamvumilia basi viongozi wa Yanga watakuwa wamekuwa sana kimpira.
Hawezi.
Kama watakuwa wamemvumilia Roman, viongozi wa Yanga watakuwa wamekuwa pakubwa sana kimpira. Maana yake wanaenda kumfukuza, wataweza kumfukuza Roman kwa muda ambao waliompa uliokuwa sahihi. Ushansoma? Kwa muda waliompa.
Waliompa.
Maana yake sisi tunakupa mpaka dirisha dogo. Tunahitaji tuongoze ligi, umeona, na tunahitaji tuingie labda group stage Champions League. Sijui unanielewa? Alafu tutaangalia dirisha dogo nini mahitaji yako.
Miraji.
Lakini kama watakuwa wamemfukuza hapa, sawa, hatuwezi kubisha, ni plani zao.
Na wameona hawapi wanachokitaka.
Na wao wameona wana kila kitu, kwa nini? Umeona? Wanashindwa, umeona, kupata matokeo na boli litembee.
Kwa sababu Miraji kupata matokeo jambo jingine.
Umeona? Kwa sababu ujue piga kichwani bado anapumua, unajua unatakiwa boli litembee, litembee kweli ujue.
Unapiga mpaka mtu anapotea.
Watu walale kweli na viatu.
So unamaliza mchezo wanashangilia watu.
Lakini vile watu hawezi kukuelewa. Vile wanatakiwa watu wa mpira. Umeona, ndio watu lakini kama kina Makawila.
Makawila alimkataa toka mechi ya kwanza.
Makawila hawezi kukuelewa.
Alikwambiaje huyu kocha atafukuzwa huku anashinda mechi. So ashinde, anashinda.
Sio unanielewa Chagamba, wanatakiwa wamvumilie kama walivyomvumilia Nabi.
Lakini Miraji hako kwenye kujenga.
Sio unanielewa Chagamba? Sio Chagamba, sawa. Unaweza ukasema hawapo kwenye kujenga. Sio kila kocha atakuja kwako wewe atakuwa na muendelezo ule ambao kocha mwenzake alijenga. Umeona, anaweza akabomoa na akataka kujenga yeye kwa frame ambayo unaitaka yeye. Sijui unanielewa? Sijui umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa inaonekana Roman ni kocha mmoja wapo.
Anataka kubomoa. Anataka kubomoa, aanze upya.
Anataka kubomoa atengeneze, aanze upya kwa Yanga yake.
Kitu ambacho watu hawako tayari kumsikiliza.
Watu wapo tayari na watu hawamuelewi, watu hawana muda huo.
Hawana muda huo. Na hawana muda huo. Anatakiwa ajue tu.
Watu hawana muda huo.
Anatakiwa ajue.
Mwambie Makawila. Mwambie Makawila. Tumemwona Roman.
Miraji, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea kwenye mchezo wa leo. Nimeona Ibrahim Bacca kuna faulu moja ameicheza, watu wakasema kwamba ilistahili kuwa kadi nyekundu.
Ile sio listahili, ile ni kadi nyekundu ya moja kwa moja.
Ile nyekundu.
Chagamba, hujalinda afya mwenzako. Alafu unafanya makusudi ile. Alafu sasa mgunyana ananyanyua anaenda kupeleka sehemu ya hatari kwa sababu kapeleka katika sehemu ya maungio.
Kaunyanyua hivi.
Ushanisoma ni sehemu ya hatari, alafu unaona kabisa anaangalia, manake alizamilia.
Unaweza kumvunja mtu
Ni moja kwa moja, ile ni kadi nyekundu ya moja kwa moja.
bila hata kusikiliza.
Ni kadi nyekundu ya moja kwa moja Chagamba. Na uwezi ukasikia watu wanaizungumzia ile. Kwa sababu kafanya nani? Kafanya Ibrahim Bacca. Lakini wangefanya Mbeya City leo ndio sehemu ya kujifichia.
Kwamba tulichezwa rafu nyingi.
Maarafu sana, refa anashindwa kuhukumu kadi nyekundu. Si umeona mazingira yenyewe? Angalia mazingira anayofanya Ibrahim Bacca. Ile ni hatari, unashindwa kumlinda mwenzako. Kadi nyekundu zipo, rafu zipo za hatari, lakini sio ile. Ile ni makusudi Chagamba. Kairudie ile video afu uone.
Kwamba yani ilikuwa ni hatari.
Ni hatari afu ni makusudi ile. Ile kadi nyekundu ya moja kwa moja. Moja kwa moja ya Beno Kakolanya.
Moja kwa moja. Miraji leo Beno Kakolanya.
Kwangu mimi, yani kwangu mimi ndo man of the match kwa sababu alikuwa ananifurahisha vitu viwili.
Moja kati ya waliochangia.
Cha kwanza alikuwa anapanga ukuta wake kwa usalama. Cha pili alikuwa ananusa hatari kuanzia mbali.
Na alikuwa anaikumbusha timu kwamba bado kuna majukumu, dakika bado.
Sijui unanielewa? Ya Malianzi sogea juu, hiyo ni hatari, huo mpira utaenda kushoto.
Amekaa pembeni.
Anajipanga. Ya. Mimi ndio kitu ambacho leo kanifurahisha Beno. Umeona? Hivyo vingine ni kawaida yake kusema kucheza hapa, kucheza hapa.
Kuzipa mafuta, kuziongeza
Beno ni kipa mkubwa, Beno ni kipa mkubwa na mistake yake tu midogo, lakini kwa kitu ambacho cha kucheza hapa kwa kucheza hapa, Beno ni kipa mkubwa.
Utashangaa Miraji Romain Folz akiwa amepewa thank you leo.
Siwezi kushangaa. Alafu ni kitu ambacho unaweza kusema nakitarajia.
Unakitarajia.
Kwa sababu Yanga wanashinda, kocha aondoke. Hawamuamini.
Sasa wamesuluhu.
Sasa wamesuluhu afu ligi.
Unasemaje sasa? Yaani kama alikuwa na sehemu ya kujifichia, sasa hivi chumba kiko wapi?
Yaani surprise kubwa kwangu mimi ni kubaki.
Ni kubaki.
Yaani afu kwa muda ambao mpaka wa dirisha dogo. Lakini sitoshangaa kuona leo taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma, makubaliano ya pande mbili.
Siwezi kushangaa. Siwezi, anashinda tuache.
Ushangaa.
Sasa leo hajashinda.
Leo yani kile kichaka wamekifyeka sasa.
Hajashinda. Afu zilivuma tetesi kama leo mchezo wake wa mwisho.
Mapema kabla.
Chagamba, kikubwa hii furaha yetu.
Ndio.
Hii furaha yetu inatakiwa kesho iwe na muendelezo.
Furaha gani sasa?
Na waomba viongozi wangu.
Furaha yenu ipi?
Si leo, kwani wafikiri sisi watu wa Simba leo hatujafurahi? We vipi wewe?
Ehe.
Chagamba, hakuna mtu wa Simba leo asofurahi matokeo ya Yanga kusuluhu. Sisi tumefurahi, tumefurahi.
Mmefurahi.
Hiyo tunawaomba viongozi wetu. Mchezo wetu wa kesho basi wajitahidi uwe rahisi.
Sijekaa Abdalla Dula.
Chagamba, hey. Oya. Oya.
Abdalla Dula.
Sasa nakumbusha viongozi wangu. Mchezo wa kesho tunatakiwa tushinde.
Tunatakiwa tushinde tena kwa usalama.
Sio kuanza kutafuta makando kando.
Tunatakiwa tushinde kwa usalama na boli jingi. Waiandae timu kwa usalama nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sio, unanielewa? Kikubwa tunawaomba hii furaha yetu kesho iwe na muendelezo yake.
Mimi mbona kama nishaanza kuona matokeo ya kesho na mimi sasa.
Kesho insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kesho sisi matokeo tutapata.
Mimi nishaanza kuyaona Miraji.
Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi kesho matokeo tutapata.
Na kufahamu Miraji.
Ila nisikilize, ila mimi nasisitiza kwa viongozi. Nasisitiza kwa viongozi.
Kwa viongozi.
Mchezo wa kesho hauwezi kuwa mwepesi kama wao watavyofikiria kwa matokeo waliopata leo Yanga.
Umemaliza eh?
Unanielewa? Kwa mchezo wa kesho hauwezi Chagamba, sisi ndo viongozi wetu ndo wana uwezo ule mchezo kuweka kuwa mwepesi.
Nimekuelewa. Yaani matokeo ya leo yanaweza kusababisha matokeo ya kesho.
Umeona? Na viongozi wetu wakiudharau ule mchezo wa kesho ni mgumu.
Points zina balance tu vile vile.
Yani oya wale jamaa wakisema hawatanii.
Pale.
Wakisema hawatanii.
Hawatani.
Yaani sio kama sisi hapa vitendo, wale wakisema oya nyinyi kesho tunaruka na nyinyi, braza, hawa watanii.
Tantalia. Mna suluhu. Mtabaki kulaumiana baada ya mchezo.
Hawa watanii. Alafu nakuta viongozi wanajua wanachukulia poa. Tunaposema ubaya ubwela, tuoneshe ubaya ubwela. Tuoneshe ubaya ubwela.
Ubwela.
Mtu ambaye tunaoshindana naye, yeye anafanya vitendo. Yeye ni maneno madogo, vitendo vingi.
Nilikuwa na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Tulikuwa tunamalizia touchline kutoka huku ambako huwa kila siku inaruka kutoka kwake, na ukumbuke ya kwamba tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, nikimaanisha kwamba wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, bima kwa ajili ya makazi inapatikana MJ, pasipo kusahau bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MJN. Huku nikukumbusha kwamba bima kwa ajili ya majanga kama moto pamoja na wizi inapatikana pia MJN, ambao wao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii peke yake unaweza kuskani na ukakata bima wakati mimi hata sijamalizia interview yenyewe. Lakini kwa nambari ya simu unaweza ukapiga hii hapa kuwasiliana na MJN. Na mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unauhitaji wewe. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ninavyomfahamu Miraji mara moja, matokeo ya kesho na Edi Kilio atakuwa na furaha muda huu.
Edi Kilio. Edi Kilio, msalimie Mbaruku. Edi Kilio, msalimie Mbaruku.
Atakuwa kama one block. Isaac ana furaha mida hii.
Wow, Shaizaki. Furaha yetu, furaha yetu sote leo.
Kutoka Uroa.
Tuombe dua.
Blaza Iladi atakuwa na furaha sasa hivi.
Sheiradi nitafute ndugu yangu.
Ila Sheikh Hussein leo hatapokea simu.
Sheiradi nitafute, Mikdadi Omari Mikdadi nitafute, Mani Kiungo pole. African Joy Sheali. Msalimie Dede.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.